Kwa hiyo ile sehemu ya kiakili ya mwanadamu ndio ambayo inaitwa roho ya kibinadamu. Donc c'est cette partie là qui est mentale. Sababu ukiangalia vizuri hii sehemu iko composée na vitu vya kiakili, imagination. Yani imagination ni nini? Tunaweza semaje kwa Kiswahili? Hapana, tuseme kama fikira, kama tafakari, kama fikra, eh? Unaona, unakaa kitu, tu t'imagines quelque chose, eh? Una imagine kitu fulani. So unaona pale ni mambo ya akili, mafikiri yako, unafikiri kitu fulani. Nafikiri naweza nikafanye hiki, nikajenge nyumba hiki, nikafanye hiki, nikafanye vile. Uje ingine memoir, memory, kumbukumbu. Unakumbuka mambo uliyoyafanya. Eh? Hivi hapa kila mtu anaweza akakumbuke kitu fulani jana ambacho alifanya jana. Eh? Kwa mfano mimi hapa hivi jana nikumbuke nilifanya nini mimi? Jana ilikuwa siku ya ngapi? Jana ilikuwa lundi. Ah, jana ilikuwa Jumapili. Ah, jana nakumbuka deja nilikuwa kanisani, tukaingia ibadani, tukamaliza ibada, sawa? Tukatoka ibadani jana, nakumbuka hata neno tulilokula jana ilikuwa être pardonné. Si ndio hivyo? Kusamehewa. Okay, tukatoka kwenye ibada jana, tukaingia kwenye mkutano wa wazee wa kanisa, tukakawia kwenye mkutano wetu pale karibia masaa 5 hivi tulikuwa kwenye mkutano tunazungumza. Nakumbuka vyote ambavyo tulitembea jana. Tukamaliza mkutano wa wazee, mimi nikarudi nyumbani, nyumbani nikafika hapa, nikakuta kuna nani alikuja kunitafuta hapa jana. Kuna Mbelo alifika hapa jana kunitafuta, hakunikuta. Wale wengine wa ndugu ambao walikuja kunipatia kuku ile ambayo tulikula jana, na wao walifika hapa hawakunikuta. Mbelo nani Petro alifika hapa nikaongea naye. Dada SP pamoja na Mwajuma nao walifika hapa jana. Ninakumbuka hata watu ambao walifika hapa jana tu kwa ajili ya kuja kuombewa. Unaona huko? Kwa hiyo sasa hii kumbukumbu ambayo unaona niko ninakumbuka hapa haitoki kwenye nafsi wala haitoki mwilini, inatoka kwenye roho yangu. Mnapata vizuri hapo? Ina maana ukikumbuka kitu unakumbuka kinatoka wapi? Kwenye nini? Kwenye roho yako ndio kunalala hizo kumbukumbu. Kumbukumbu haziko kwenye nafsi, hapana, ziko kwenye nini? Kwenye roho. C'est dans votre esprit. Kitu ingine affection, ule upendo, sijui tuite nia, sijui tuite upendo. Ushaona mtu anavuta sigara, anapenda mwenzake mpaka naye anampatia sigara. Unafikiri nini inatoka nini? Ile haitoki kwenye mwili, haitoki kwenye nafsi, inatoka kwenye roho, affection. Kuna mtu ambaye anaweza kuwa ameokoka lakini bado anavuta sigara. Tutaongea kwa nini yote inakuwa inatokea. Kuna ile nyingine conscience, zamiri, mtu wa ndani. Sawa, unajua kila mtu akizaliwa anajua hiki ni mbaya, hiki ni kizuri. Hata kama hujaambiliwa, lakini utajua kabisa hiki ni kibaya, hiki ni kizuri. Na kuna hii raisonnement, mawazo. Mawazo yanakuja, unawaza. Kwa hiyo hivi vitu hivi ndio ambavyo vinaita kitu kinaitwa roho ya binadamu. Donc qu'est-ce que l'esprit? Mais c'est la partie mentale de l'homme. Ni sehemu ya kiakili ya mwanadamu. Nimepata picha hapo. So hii sehemu ya kiakili ya kila mwanadamu hii nayo lazima itii neno la Mungu. Sababu hii sehemu hii isipotii neno la Mungu, huyu mtu atakuwa na mawazo mabaya, atakuwa na kumbukumbu mbaya, atakuwa na nia mbaya, atakuwa na dhamira mbaya, atakuwa na fikra mbaya. Unaona hapo sasa? Na ukishakuwa hivi vitu vyote vibaya, maana yake umefungua milango. Sababu hii ndo milango ya kiroho tena. Sasa kitu kingine nataka muelewe ni hiki, kwamba huyu roho ambao tunasema hapa, huyu roho wa kibinadamu, huyu roho ambao tunasema hapa, roho wa kibinadamu, hii ambayo nimeonyesha hapa vitano, ndo milango ya kufungua ili kwamba aingie, ili kwamba kitu kiingie ndani ya roho yako. Lakini pia mjue kitu kimoja kwamba huyu roho huyu hana uamuzi, hawezi kuamua kitu. Mnapata vizuri eh? Na Roho Mtakatifu anapokuja haikai hapa, hapana, wala ufunuo hauwezi pata ufunuo hapa kwenye hivi vitu vitano, hapana. Ndio kitu ambacho nataka muelewe hapa. Sasa kuko kitu kingine ambacho kiko kati ya roho na nafsi ambacho kinaitwa le subconscient.
Sasa sijui niseme niitaje kwa Kiswahili, subconscient. Subconscient ndo ile hali ya wewe kutokujitambua. Yaani sononaga mtu akilala. Mtu akilala vile iko mu état subconscient. Mtu akilala kitandani maana yake iko mu hali ya subconscient. Iko katika hali ya kutokujitambua. Kwa mfano ile mtu analala na anaanza ongea kwa kitanda. Huko kwenye usingizi unaanza kuongea, ile tunaita kiambi ila bila. Lile sio swala la kiroho haswa. Lile ni swala la subconscient. Hata Mkristo ambaye ameokoka anaweza kula vile. Haina uhusiano wowote na roho yako. Ile tu inasababishwa tu na michoko, mawazo mengi, anxiety nyingi, stress nyingi, inaweza ikasababisha hiyo. Hivi sijui kama mnaelewa vizuri hapa. Sasa Roho Mtakatifu kama hajapata nafasi katika nafsi yako, anasogelea nafsi kupitia hii eta ya subconscience. Sasa hii subconscient nayo ina kitu inaitwa imani, la foi intellectuelle. Ndo imani ya kiakili. Yaani kuna imani ya kimwili, kuna imani ya kiakili, alafu kuna imani halisi. Mmepata picha hapo hivyo roho ni nini? Kwa hiyo kama ni ufunuo wa neno unaupata hapa ku subconscient. Kama ni Roho Mtakatifu kuongea na wewe, unaongea na wewe hapa ku subconscient. Kama ni maono, maono unayapata hapa hapa ku subconscient. Kama ni ndoto, ndoto unaziota hapa hapa ku subconscient. Ndoto hauzioti hapa ku esprit. Kwa hiyo hii subconscience ni kitu kingine ambacho kiko kati ya roho na nafsi. Hivi mnapata vizuri hapa? Mambo yako juu sana ya akili zenu. Ni kitu kingine kiko kati ya roho na nafsi. Ndo kiko hapa, ndo kinaitwa subconscient. Sasa nilisema hivi, huyu kazi yake huyu ni kuinfluence. Sasa kama hujaokoka, si mnaonaga mtu anapiga magoti kwa anaombaomba na mawazo mengine inakuja kichwani. Unapiga magoti uombe, lakini unasikia mawazo yako iko inakuja kichwani. Mnajua nini ambacho kinaomba? Inayoomba sio roho. Huwezi weza kuomba na roho ya kibinadamu, sababu roho ya kibinadamu inajaa mawazo, kumbukumbu, fikra. So you can't pray with a human being spirit. Kitu ambacho kinaomba ni nini? Ni nafsi. Sasa yale mawazo yanakuja wapi? Yaani mtu yuko anaomba na anasikia mawazo ingine inakuja bila yeye kupenda. Sio kwa hiari lako. Je, wewe ndio unapenda kile mawazo ikuje? Hapana. Unasikia tu mawazo inakuja. Huku unaomba Yesu Kristo, naomba unisaidie. Unakumbuka yule jamaa nilipa deni yangu. Jamaa ameshakawia na pesa zangu. Koma shetani, koma shetani. Je, utakemea mpaka utachoka. Sababu utakemea kesho tena inakuwa. Unakemea kesho yake tena inakuwa. Ila kuko dawa ya kufinya yale mawazo yasikuje. Lakini naomba msikilize hapa. Ile mawazo inatoka hapa kwenye roho. Unapata kwenye mawazo inatokaga. Mawazo yote inatoka hapa kwenye roho. So inapotoka hapa kwenye roho inaingia mu etat subconscient. Inapofika mu etat subconscient hapa kwenye nafsi inakuwaga inaangaza. Mimi Mungu ameishawahi kunionyesha hata gisi inakuwaga iko inapiga kama vile flash ya torch, kama vile mwanga wa torch. Mimi ndio gisi Mungu alionyesha kwenye maono. Sababu nilikuwa naonyesha Mungu, nilikuwa naambia Mungu anieleze haya mambo kiundani niyaelewe. So yale mawazo yako hapa ku subconscient. Baadaye yanapiga hapa kunafsi kama vile tochi. Na wewe kunaomba inapiga kama vile tochi. Tena inazima. Tena inapiga piu. Sasa kuna uwezekano wa kuzima hii tochi ili haya mawazo yasije pale. Nimepata vizuri hapo? Sasa hii nafsi yako hii roho yako hatujafika kwenye nafsi. Hii roho yako hii lazima uitakase. Sasa Biblia imesema hivyo kwamba mtakase roho, nafsi na mwili. Nafikiri mnafahamu hilo. Hiyo verse nayo tuisome. Hiyo si tunaifahamu zote. Gisi tunaomba kutakasa roho, nafsi na mwili. Sijui kama ni katika Wakorinto ile.
Hebu fungua kwanza Yohana wa kwanza 1:9. Yohana wa kwanza 1:9. Haleluya. Haujapata hapo karibu bado. Yohana wa kwanza 1:9.
Inasema tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee dhambi zetu.
Yeye ni mwaminifu na wa haki. Voilà. Sasa hii roho yako hii, njia pekee ya kutakasa roho na kufanya roho yako ikomae. Kuna ndugu mmoja aliniona jana akaniambia hivi, akamwambia baba, mimi kuna kitu sielewi, naomba unisaidie. Nikamwambia hauelewi nini? Akaniambia nilikuwa ninatembea. So unaona giso ndugu aliniambia, nilikuwa ninatembea nikafika njiani nikawa kama vile ninaganda hivi. Nilipokuwa kama ninaganda, lakini nilikuwa na akili yangu. Ukisikia mtu anasema nilikuwa ninaganda lakini nilikuwa na akili yangu, maana yake roho yake sababu akili ziko katika, ndio nasikia Biblia inasema mawazo ya moyo. Hiyo mnapata vizuri. Kwa hiyo akili ziko katika roho. Akasema hivi, nilikuwa ninatembea nikaona nimeganda. Nilipoganda nikaanza kujiona ndani mwangu. Nilipoanza kujitazama ndani mwangu nikaona kama vile mlango ndani mwangu unafunguka. Alafu unafunguka kama vile mlango unafunguka vile choo. Si mnaona mlango gisi unafungukaga unalia. Choo. Yeye akaona kama vile mlango ndani yake unafunguka. Choo. Akaona mule ndani ya mlango kule kuko tapis rouge. Carpet, red carpet. Yaani akaona nyumba mlango umefunguka na kule kwenye nyumba kule kuko red carpet. Yaani tapis rouge ile ambayo marais waga wanatembelea. Baadaye akaanza tazama kwa anatazama hivi lakini anatazama ndani yake. Akaanza tazama ndani yake, anaona kule kutapi rouge kuna kuja kunatembea njiwa. Njiwa ndio iko inakuja na inatembea. Njiwa nyeupe pe na tumiguru twa rouge na kamdomo ka rouge, ila njiwa kabambi nyeupe pe inakuja inatembea kwa ile red carpet. Akasema mbona hii njiwa iko inatembea mumie? Njiwa inatembea ndani yangu. Akaona neno hiyo njiwa inakuja inatembea ndani yake. Ile njiwa ikafika pale kumulango. Akaona njiwa inafanya inajitikisa. Yeye yuko anaona kabisa na macho yake na anaganda hivi. Baadaye akaona ile njiwa inaruka. Na akaona gisi njiwa inaruka, ile pepo ya njiwa, ile pepo ya mabawa ya njiwa, akasikia iko inampiga kumacho. Na yeye anaganda hivi tu. Akasikia inampiga macho. Njiwa inaruka ikaenda dema pale kumti. Baadaye akaanza angalia. Na anaganda yuko pale vile. Lakini nyuma pia kukuje mtu wala mbele kukuje mtu. Akasema hii njiwa inafanya nini pale? Anasema mule mule ndani. Akaona tena ile njiwa inatoka pale inakuja inadema inafika hapa kwenye libega yake. Lakini akigusa hivi anagusa tu nguo. Lakini anasikia tule tumiguu twa njiwa na anaona njiwa gisi inaganda hapa, gisi inadema hapa. Na anasikia tule tumiguu twa njiwa gisi tunatembea hapa. Lakini akigusa hivi anagusa tu nguo. Akasema hii njiwa. Baadaye akaona tena ile njiwa inatoka inaenda inadema kwa ile mti. Baadaye tena ikarudi na ule mlango huko mle wazi tu. Baadaye tena ikarudi ikadema hapa na akashtuka akatoka kwenye hayo maono. Akaniambia mzee, sielewi ni nini. Yaani mpaka najiuliza hivi ndani yangu mko mandege? Haye ndege zinaweza zikakae mumie mtu mzee, au mimi nataka kufa? Yeye anafikiri anataka fanya nini? Anataka kufa yeye. Eti ndani yake kunaishi ndege. Lakini nyinyi si mmeshaelewa maana yote hiyo, hayo maono yote mmeshayaelewa. Sasa hapa iko hivi, tusiingilie hayo maono ya huyu ndugu. Ile wakati anaganda ni mwili ndio ilikuwa inafanya nini? Inaganda.
Ile wakati anaona ndani kunafunguka ule mlango. So unaona alikuwa na akili zake. So unaona alikuwa anaona. Na alikuwa anaona mlango unafunguka. Ile ambayo ilikuwa inaona na mpaka akabaki na ile kumbukumbu ya ile picha. Na mpaka akabaki na yale maelezo yote akaja kunieleza nayo, ilikuwa inaona ni huyu roho. Sasa kwenye ilikuwa inafunguka ile mlango ni hapa kwenye nafsi. Sasa iko hivi. Hapa lazima utakase. Hapa kunahitajika utakaso. Hapa pia kunahitajika kitu kinaitwa nini? Utakaso. Kwa hiyo utakaso wa hapa sasa ni upi? Ni mawazo mazuri, kumbukumbu mzuri, nia nzuri, utu wa ndani mzuri. Vous voyez un peu ça. Kwa hiyo kufanya haya yote mambo manini mazuri. Sasa nilikuwa ninawaambia njia pekee ya kukuza roho yako. Kila mtu hapa ana haja ya roho yake ikue. Uwe na roho ambayo imekomaa katika ulimwengu wa kiroho. Kumbuka roho yako sio wewe. Votre esprit ce n'est pas toi. Roho yako sio wewe. Roho yako ni hii faculté mentale. Roho yako ni hii faculté mentale. Sio niiteje faculté mentale kwa Kiswahili. Roho yako ni hii taasisi ya masuala ya kiakili, eh? Taasisi ya masuala ya fikra, ya mawazo, ya nia. Ile yote ambayo inakufanya ujue kusoma. Yaani hivi ukienda shuleni haufundishi nafsi yako, unafundisha roho yako. Ukisema kwa mfano mimi nina PhD, hiyo PhD haiko kwenye nafsi. Hiyo PhD haiko kwenye mwili. Hiyo PhD ça se trouve ici dans ton esprit. Ndio maana PhD yako haiwezi kukusaidia chochote hapa. Sababu tunapoenda kuhubiri, je, tunaenda kuhubiri roho zilizopotea? Tunahubiri nafsi zilizopotea. Kwa hiyo kinachookolewa sio roho, kinachookolewa ni nini? Ni nafsi. Sababu kwa vyovyote vile roho ya mtu, hata uwe mchawi, hata uwe nani, ukifa inarudi wapi? Nafikiri tulishasoma hiyo verse. Aha. Ukifa inarudi wapi? Mbinguni. Sababu Mungu ndiye aliyepulizia. Na inarudi mbinguni wapi? Kwenye kiuno cha Mungu. Ila hii nafsi itahukumiwa. Ndio maana tunahubiri kuokoa nafsi zilizo kifungoni. Hivi sijui kama mnapata picha vizuri. Sasa njia pekee ya wewe kukomaza nafsi yako, kufanya nafsi yako iwe strong in spiritual realm, kufanya uwe na uwezo wewe. Mnaona kile ambacho mtu wakati mtu analala, tujibu hilo swali kwanza hapa. Wakati unalala, unaota ulikuwa unapigana na ulipigwa. Mnajua ni nini ambacho kinapigana? Sio nafsi, ni roho. Sio mwili, ni roho. C'est ton esprit. Sababu kuna mtu mwingine anasema sasa roho iko na umbo gani, nafsi iko na umbo gani? Roho yako na nafsi yako viko na umbo kama wewe. Yaani ukiona roho yako inafanana wewe, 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 wewe. Na ukiona nafsi yako pia inafanana wewe. Ina maana ndani ya mtu mko watu watatu. Ni kama vile mtu anavaa gaa tatu. Yaani ni nafsi iko na gaa hizi mbili, ambazo gaa yake ya kwanza ni roho na gaa yake ya pili ni mwili. Sasa ukivaa gaa tatu, si ile gaa, ile gloves, ukivaa gloves, si gloves itafanana vidole vyako. Na ukitingiza hivi zote gloves mbili zinatingizika. Sababu gloves zinaenea kulingana na umbo la nini, la mkono. Gloves ndo gaa. Sasa hivyo hivyo pia, sio wale madaktari ambao wanavaaga magaa. So unaona gaa ile gloves ya madokta. Aha. Kwa hiyo ndivyo ilivyo umbo la roho na nafsi pia. Kwa hiyo unapoenda kule unapigwa, yani roho yako haijakomaa. Na roho yoyote ambayo haina na uhusiano na neno, roho yoyote ambayo haiongozwi na neno, hiyo roho imekufa. Hiyo roho haiko sawa. Hiyo roho iko vibaya. Lakini hata ukifa hiyo roho inarudia kwenye ilitoka. Ni kama vile mwili. Mwili ufanye dhambi, usifanye dhambi, ukifa unarudia kwenye ulitoka. Mwili ulitoka wapi wapi?
Mbinguni.
Mwili ulitoka mbinguni. Mwili ulitoka wapi?
Juu.
Hey. Sasa Ernest, haujui mwili ulitoka wapi? Si mambo ya ajabu hii. Eh? Hebu fikiria tena kwanza. Mwili wa udongo huu mwili wako ulitoka wapi?
Mwili wa udongo.
Eh.
Duniani.
Ernest anachekesha watu sasa. Eh? Aya, musomee Ernest Mwanzo 2:7. Somee Ernest Mwanzo 2:7. Mwanzo 2:7. Papa. Huyu mwili ulitoka wapi Ernest? Vitu gani hivi uko natafanya bwana?
Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi.
Mavumbi ya ardhi. Kwa hiyo Ernest, mwili ulitoka wapi?
Kwenye mavumbi ya ardhi.
Voilà. Ernest anapata sasa. Mwili wa udongo ulitoka kwenye mavumbi ya ardhi. Kwa hiyo mtu akifa mwili wake unarudi kwenye mavumbi ya ardhi. Huo mwili huo ulifanya dhambi, uwe haukufanya dhambi, uwe uliiba, uwe ulikuwa mwili wa Mkristo, uwe ulikuwa mwili wa mchungaji, uwe ulikuwa mwili wa nani wa nani, ukifa unarudi wapi? Kwenye mavumbi ya ardhi. Mwili ambao haukurudi kwenye mavumbi ya ardhi hadi sasa nafikiri ni miili mitatu tu. Mwili wa kwanza wa Enoko. Enoko mwili wake haukurudi kwenye mavumbi ya ardhi, na hadi leo baba yake ya Enoko na mama yake ya Enoko hawajulikani. Mwili wa pili ni mwili wa Eliya. Yes, mwili wa Eliya pia haukurudi kwenye mavumbi ya ardhi. Mwili wa tatu ni mwili wa Musa. Mwili wa Musa pia haukurudi kwenye mavumbi ya ardhi. Mwili wa Yesu pia haukurudi kwenye mavumbi ya ardhi. Yaani kuna mili tu exceptionnel, lakini kwa kawaida ya wanadamu, uwe nani, uwe nani, ukifa mwili unarudi wapi? Kwenye mavumbi. Haijalishi ulikuwa mwili wa Mkristo au mwili wa mpagani. Haijalishi huo mwili ulifanya dhambi au kama hukufanya dhambi, sababu ulitoka kwenye mavumbi ya ardhi. Roho nayo ilitoka wapi? Roho ilitoka kwenye kiuno cha Mungu. Roho iliumbwa na Mungu, sababu Mungu ni roho, ni roho. Kwa hiyo roho nayo ukifa, huu ulikuwa mwizi, huu haukuwa mwizi, Mungu anachukua roho yake. Yaani Mungu hajali qui es-tu et qu'est-ce que tu as fait. Roho zote ni za nani? Mhubiri. Tusome kitabu cha Mhubiri. Tuende katika kitabu cha Mhubiri. Kuna mtu alikuwa anahubiri eti roho inaendaka kuzimu, nikamwambia unadanganya. Mhubiri 12 mstari wake wa 7. Kinachoenda kuzimu ni nafsi tu, kinachohukumiwa ni nafsi tu tu basi. Mhubiri 12:7 inasema hivi: nayo mavumbi huirudilia nchi kama yalivyokuwa. Unasikia? Mavumbi huirudilia nchi kama ilivyokuwa, nayo roho kumrudilia Mungu aliyeitoa. Mhubiri, niko katika kitabu cha Mhubiri 12 mstari wake wa 7. Roho inarudilia nini? Nchi. Sorry, mwili unarudilia nini? Nchi. Na roho inarudilia nani? Lakini nafsi, sababu nafsi ilipatikana baada ya junction, baada ya muungano au mkusanyo au ile kitendo cha kukutana cha mwili na roho, ndio nafsi ikazaliwa. Sasa nafsi ndo wewe, ila wewe sio akili zako, wewe sio mawazo yako. Mawazo yako, akili yako, nia zako, dhamira zako zinakusaidia wewe kuishi, lakini sio ndo wewe. Yaani hiki ni kitengo ambacho kinakusaidia wewe kuwa mtu. Unapata vizuri hapo eh? Wewe uishi, ufikiri, lazima uwe na mawazo, lazima uwe na mafikiri. Kuko mtu anaweza ishi bila mawazo, kuko mtu anaweza ishi bila mafikiri. Lazima uwe mtu ambaye una zamira kama zamiri. Lazima mtu ambaye una zamiri, unajua hiki ni kosa, hiki ni kibaya. Lakini sio wewe. Sababu gani? Wewe kama uko na dhamiri ya kujua hiki ni kosa, hiki ni kibaya, ila sio hiyo dhamiri ndio itakuchukulia maamuzi. Sababu unaweza ukajua hii ni kosa, hii ni mbaya, na wewe unafanya kosa kwa kupenda kwako, si ndivyo? Unaweza ukajua hii ni kosa, hii ni mbaya, na unafanya mbaya.
Hii ni nzuri, hii ni mbaya, na unafanya nzuri. Ina maana kuna kitengo kingine sasa ambacho kinahusika na kuchukua maamuzi. Na kile kitengo ambacho kinahusika na kuchukua maamuzi ndo wewe. Unaona sasa jinsi gani mtu alivyo? Nimeshafikisha lisali moja, angalia. Aha, okay. Sasa ukitaka hii roho yako ikomae, hata ukiwa ndotoni unapiga watu na unawaua. Ukiwa ndotoni hautaota tena huko unafinyua hapa. Jina la Yesu. Sawa, dawa ni hii hapa kwenye roho hapa, sababu kinachofinyiwa sio nafsi. Unapata vizuri? Kinachofinyiwa ni roho yako. Sasa hapa kwenye roho hapa upajaze kitu kimoja ambacho kinaitwa neno la Mungu. Kwa hiyo ukitaka roho yako kuwa vizuri na roho yako kuwa na nguvu, wewe uwe unasoma neno na kulitafakari. Sasa unasomaje neno ili sababu unaweza ukawa unasoma neno na haulijazi hapo. Unaona hapo shida nyingine. Kwa hiyo sio kusoma tu ili kusoma soma tu saa gazeti. Hapana. Ni ile kusoma na kutafakari. Na unasoma kile ambacho una hamu ya kukisoma. Usisome kitu ambacho huna hamu ya kukisoma. Sababu ile hamu ile ndo inatoka hapa kwenye hii roho. Ina maana roho ina hamu ya kujua kitu fulani. Sasa pale pale unaposikia hamu ya kujua kitu fulani, chukua kile kitu, anza kukisoma. Ukisikia roho yako iko na hamu ya kujua hadithi za Musa, Musa alitembea namna gani? Mungu alimtokeaje Musa? Hii ilikuwa aje? Ilikuwa aje? Unachukua moja kwa moja Biblia yako, unaanza soma zile habari za Musa. Unasema okay, naishia hapa, kesho sasa nitakuja kuendelea mpaka unaenda lala. Ukiwa unaendelea hivyo wiki moja, wiki mbili, wiki tatu, mwaka, miaka miwili, miaka hii, roho yako hii itakuwa kubwa, na katika ulimwengu wa kiroho utakuwa mtu mkubwa. Hata kama hujapata imani halisi, ungali bado na imani la kiakili, lakini utakuwa tayari wewe ni mtu mkubwa na hakuna mtu atakushinda katika ulimwengu wa kiroho. Hata waje wachawi na wewe huku insubconscient hawatakushinda. Hakuna silaha nyingine kama hiyo. Ndio maana mnaonaga sisi tunasomaga somaga neno. Mimi naikalaga huko hata asubuhi mpaka magharibi. Niko nasoma tu neno. Msifikiri kwamba ninalisoma kwa bure. Yaani huyu bwana huyu anapendaga alishwe neno. Wewe hautakosa hamu. Mungu aliweka hiyo hamu ndani yako. Yaani kila mtu ana wewe hivi una hamu ya kutaka kujua nini kwenye neno la Mungu?
Vitu mingi.
Nini? Vitu mingi ndio kitu gani? Unapaswa kujua hivi niko na hamu, napenda nijue kitu fulani. So unaona hii roho iko distrait. Hii roho haiko, sababu huwezi kuwa hujui unataka ujue nini. Sasa hii sio swali la nafsi. Sasa c'est une question de l'esprit. Sasa hapo anaanza waza. Ina maana huyu bwana neno la Mungu liko mbali. Mbali sana, aliko karibu. So inabidi sasa arudie wapi hapa kwenye memory. Hivi mie napendaka nini kabisa? Ina maana roho yake inajazwa na vitu vingi ambavyo ni tofauti na neno. Sasa hapa hapa anaanza hivi mimi napendaka nini? Uwezi ukakae na ujue kama unapenda nini kwenye neno. Kwanza kila siku una hamu. Mimi hivi tena ninataka nisome niingilie kindani mpaka nielewe habari za ile pyramid ambayo iko pale Misri. Ile pyramid. Pyramid de Enoch. Unapenda nini? Nafikiri ushakumbuka. Bado hajakumbuka. Yaani yuko makilometre na makilometre. Unaona hivi hii roho hii ambayo ndani haijazwi na neno, haina hamu ya neno, mpaka hakumbuki. Yaani ameingia hapa kumemware, hakumbuki kama anapenda kujua nini kwenye neno la Mungu. Unaona jinsi gani roho ziko mbali. Sasa roho kama hiyo itainfluence sana hii nafsi, parce que roho iko na ma-influence ku nafsi. Roho inashawishi sana nafsi, hata kama roho haichukue maamuzi, lakini inashawishi nafsi ichukue maamuzi yake. Jonas, wewe unapenda kujua nini kwenye neno la Mungu?
Mimi sana sana napenda nijue kwanza historia ya Afrika.
Unapenda kujua historia ya ndugu Branham. Ndugu Branham alizaliwa vipi? Mungu alimtokeaga vipi? Mungu alimwambia nini? Ila alitoka kwenye kanisa gani mpaka akaja akawa nabii, mpaka akaanza kuhubiri, mpaka ujumbe wake ukafika duniani mzima, na ile miaka ya zamani, sababu ndugu Branham alikufa mwaka wa 1965, si ndo alifariki hapa? Lakini amefariki, ujumbe neno lake lishaenea duniani kote. Ufanye pesa, il a besoin de savoir ça. Sasa ile sasa ndo itakusukuma sasa. Ndugu Branham anaongelewa wapi kwenye Biblia? Vesi ni ipi ambayo inaongea kuhusu habari zake? Sasa hayo yote maswali unajua yanatoka wapi? Yanatoka hapa. So wakati unaendelea kujibu hayo maswali, unaendelea kusoma, yani unaendelea kujaza hapa, unaendelea kusoma, unajaza hapa. Hapa ndio mtu anasema, ah, ah. Ukisema mtu anasema ah, ah, maana yake ameongeza kitu kingine chenye alikuwa hajui. Sawa eh? So unaendelea na hayo maisha mwaka, miaka 2, miaka 3, hapa kutajaa tompwes. Na wakati hapa kuna jaa, unatembea ulimwenguni huko mtoto mdogo, lakini katika ulimwengu wa kiroho mtu mkuu.